Wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena kupitia kipindi cha Political Science Posa. Hapa tunazungumzia masuala yote ambayo yanajiri katika midahalo ya kisiasa na mambo mengine mengi ya kijamii pia. Kama kawaida, nyuma ya kamera yupo Rizki Bwana, mimi naitwa Victor Madaha, na leo Political Science leo ipo hapa kwa mzee wangu mzee Mohamed Said ambaye yeye amekuwa ni sasa amekuwa ni sio mgeni kwenu, namuona kila siku pale ambapo tunamhitaji, japokuwa kipindi hiki alikuwa kidogo yuko busy busy, lakini final leo tumempata hapa tuweze kuyazungumzia yale ambayo yanaendelea kwenye Mashariki ya Kati. Kwanza mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Ni mwezi sasa tujafanya interview, si ndio?
Naam.
Ila yote kwa sababu yako.
Sasa
Kosa sio langu.
Wasikilizaji, yeye ananilaumu mimi, anasema mimi ndio kosa langu hatujafanya kipindi kwa sababu Victor mimi namuita king'ang'anizi. Victor ni mwanangu na nampenda. Na mashallah ni kijana hodari.
Shukrani.
Utakumbuka kipindi cha nyuma Victor ni mtoto huyu, bado ni mtoto. Bado ni umri wa watoto wangu. Kaja tufanya kipindi hapa kavaa kaptula. Hey, watazamaji wanaandikia, Mzee Muhammad, kwa nini unamruhusu anakuja kufanya TV kuvalia kaptula hapo? Maneno mengi. Nikasema Victor ni mtoto bado, akili yake na kitoto, lakini kipindi kingine nitamwambia mimi kuwa Victor, hebu acha kuvaa kaptula, njoo umevaa suruali.
Yeah.
Sasa leo Victor kaja kama meneja wa bank. Kapiga shati jeupe, kapiga suruali sijui kama ni gabardine hii ile dark blue au ni black, katia na tai. Nikamwambia sasa hii Victor tumemaliza ugomvi. Akaniambia baba, mimi vile vile hizo comment nimeziona watu wanalaumu. Lakini hili jambo tumeshalimaliza.
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa Victor yeye akawa ananiambia sasa Victor, vita vimeanza leo. Wewe kesho unataka tufanye kipindi, sasa tunazungumza nini? Tukipe muda. Lakini simu. Nimekwambia ng'anizi, mimi haniogopi na mimi simkasiriki. Mimi mtu mwenye bidii ya kazi napenda. Sasa jana akanipigia simu. Mzee vipi? Ni kama nimekusikiza umefanya vipindi vingine na mashehe kuhusu hivi vita. Basi njoo siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi inshallah tuangalie nini tunaweza tukafanya. Basi leo ndio amekuja tunafanya kipindi hiki.
Jamani watazamaji, nadhani mnaona sasa vile ambavyo hivi vipindi tunavihangaikia jamani. Wakati mwingine hawa sosi mnaona tu wanazungumza, lakini kiukweli ni mtiti. Bahati nzuri lakini kama alivyozungumza mzee wangu, mimi nimekuwa nikijifunza mengi sana, ukiacha kwamba nafanya interview kwake, lakini pia nimekuwa nikipata masomo mengi sana. Kama unaweza kuangalia hapa, hii ni maabara kabisa ambayo iko hapa. Kwa hiyo maabara ndo maktaba, si ndio?
Maktaba Hapana, maabara mahali tunafanyia uchunguzi wa kisayansi.
Oh, masuala ya chemical na
Maabara nani, maktaba ni vitabu tu.
Oh wow, kweli nimemesa vitu vitu tofauti kweli.
Naam.
Of course watu maktaba waje wajifunze pia ambao wanatamani, lakini sasa mjichange kidogo, maana hii maktaba inatunzwa kwa thamani kubwa sana. Mzee wangu, kwanza turudi sasa huku kwenye Mashariki ya Kati, kila ambacho kimetokea. Nakumbuka kweli nilikupigia mapema ukaniambia ngoja kwanza nione mambo yanavyoenda ili
tupate cha kuzungumza.
Vitu viende vizuri.
Naam.
Kwanza nini ambacho ulivyoona Mashariki ya Kati vita vimeanza ukasema kwamba oh jamani, nini kimetokea hiki na nini ambacho kimesababisha? Kipi cha kwanza kilikuja kichwani kwako?
Vita vya pili vya dunia. Wajerumani walikuwa na nguvu sana. Wajerumani chini ya Hitler walikuwa na nguvu sana. Wameanza vita, wameingia Poland, teka nchi. Wameingia Yugoslavia. Ikawa wanakwenda mbele na mbele, wanateka nchi. Nchi zingine wakaona waweke jeshi la kupambana na Wajerumani. Wajerumani wala hawana wasiwasi. Wakadhani watashinda. Lakini historia inatueleza kuwa Wajerumani walishindwa. Kibri ni kitu kibaya sana. Kuwa watanifanya nini? Mwenyezi Mungu anasema kibri ni nguo yake. Mtu anayechukua ile kibri ni kama amemvua Allah.
Kilemba chake alichovaa. Na unaujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, thubutu wewe kumgusa. Sasa Waamerika na Waisraeli kiburi kimefika hapa, wanaona wanaweza kufanya kitu chochote. Nini kiliwafanya Wajerumani washindwe? Wanahistoria wanasema kuwa kilikuja kitu wanakiita General Winter. Jenerali yule jenerali mkuu wa majeshi. Winter ni ile baridi.
Yeah,
Wakati huo wanaingia wako Urusi sasa. Wanataka kwenda kuiteka Urusi yote ile. Likaja baridi ambalo halijapata kuonekana. Baridi
halijapata kuonekana.
Pata kuonekana. Supply line yao kutoka Urusi Ujerumani imekuwa ndefu. Silaha na mahitaji hayafiki kwa muda. Red Army ile baridi ndio chakula yao wao.
Wamezoea.
Red Army imejizatiti. Red Army imejizatiti. Na hapa nataka nimtaje mtu mmoja, Field Marshal Tito. Field Marshal Tito nchi yake Yugoslavia nchi ndogo sana. Alikuwa hana jeshi yeye. Jeshi lake alikuwa analiita Partisan Army. Jeshi la wanamgambo. Jeshi la wananchi. Na ndio maana ukisoma historia utaona katika nchi zote zile ambazo ziliokolewa, unasema kuokoa katika vita, zilikombolewa, Zilikombolewa na Urusi.
Zilikombolewa, yes.
Wao Yugoslavia walijikomboa wenyewe kwa sababu walikuwa na jeshi lao chini ya Field Marshal Tito.
Okay.
Na Field Marshal Tito alikuwa anafanya chochote kile ambacho nataka. Nchi nyingine zote za communist kwa hawawezi.
Okay.
Mimi sitaki nikuchoshe kwa mambo ya vita, nilikuwa nakwambia na mambo mengine kipindi kipendeze.
Sawa kweli kabisa.
Field Marshal Tito alikuwa na vituko. Wa Yugoslavia wanafanya jambo lolote wanataka. Vijana ni vijana tu nchi yote ule. Wanataka kuvaa jinzi. Anauliza, kwani hiyo jinzi kitu gani? Na t-shirt. Unajua Amerika wana bahati moja, vijana wanapenda sana Amerika. Anaambia bwana, hizo ni nguo wanavaa nchi za magharibi. Asema watu wetu watakovaa. Sasa mleteni kiwanda, mjenge kiwanda hizo jinzi wavae, kwani kuna kitu gani? Hapo katika halmashauri kuu ya taifa hiyo.
Watu wanazungumza hivyo.
Basi labda maduka yataagiza hizo jinzi na viwanda vitakuja, vijana watafurahi. Wanamwambia mzee, vijana watupigia watupa shida. Rolling Stones, Mick Jagger Rolling, anauza hiyo Rolling Stones kitu gani hiyo? Anambia Rolling Stones mzee, hiyo ni bendi iko Uingereza. Na huyo Mick Jagger ndo mkubwa hiyo bendi, ndo mwimbaji bingwa huyo. Sasa ule mziki wao wao wanapenda. Sasa mwaleti na Rolling Stones waje wapige mziki wafurahishe watoto hapa. Field Marshal Tito alikuwa hivyo.
Okay.
Na ndio alipokufa na Yugoslavia yenyewe ikasambaratika.
Ikasambaratika.
Sasa kiburi kiliwafika hapa Wayahudi, lakini walikuwa wasomi, nyakati zimebadilika. Ili kama ingekuwa watu wa kujifunza vile vita na Hizbullah vya 2006 vingewafundisha, kwa sababu kwa mara ya kwanza jeshi IDF wanaisifia sana, imetoka uwanja wa mapambano kichwa chini, na umewaacha Hizbullah na silaha zao mikononi.
Bado
Bado wana nguvu ya kwenda. Ilipoanza vita zile nchi zote za Kiarabu sema Hizbullah wanamalizwa sasa hivi, kwa sababu wao wanafikiria vile vita vya siku sita vile walipopigana Wayahudi na Misri, Iraki, Syria, siku sita vita
Kishamaliza.
Kishamaliza. Lakini Hizbullah, lakini wanasema watu katika nchi za Kiislamu, ingawa hawapazi sauti, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja huwa anasoma sana, anasoma na kuangalia hivi vipindi vyangu, akaniandikia akaniambia, Mohamed, nina hamu sana ya kuchangia Hayo nayokusikiliza na kusoma, lakini sisi huku haturuhusiwi kusema chochote katika, tumefungwa mdomo.
Mefungwa midomo.
Sasa wamefungwa, ndio nakupenda Victor, unajua kuniletea pasi. Ilikuwa Pele anasema mimi nakimbia golini, Jairzinho ana mpira kule namuona. Ndani ya akili yangu nasema hii position hii, kama Jairzinho ataniletea pasi hapa basi.
Basi.
Asema Tanzania Jairzinho ananisikia mimi, anasema mpira Jairzinho anaangusha miguuni kwangu. Ndo wewe Victor.
Pale pale.
Sasa nilikuwa nakwambia nini sijui hapa nimeuliza.
Tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo Hezbollah alivyotoka.
Ikawa sasa Wayahudi wanatoka uwanja wa mapambano vichwa chini.
Kabisa kabisa.
Sasa wao wa Marekani na Wayahudi walijua hivi vita havizidi wiki, tutakuwa tushawamaliza sisi hawa wa Irani. Lakini wachambuzi wengine wa Marekani, unajua katika sifa kubwa ya Marekani ni kuwa na wataalamu ambao dunia nzima, mtaalamu yoyote wa maana kama anataka kazi ataomba Marekani. Kwanza wana hela za kuwalipa na wanawataka. Hii ni jambo cha kueleza. Kuna chuo kimoja pale kinaitwa John Hopkins University kwa Maryland, Washington. Bidi kwenda Washington. Sasa siku hiyo, siku ya Ijumaa, mwenyeji wangu rafiki yako Harith Ghassan anaandika kwa Koloni, siku hizi anakaa yuko Washington.
Ah, okay.
Jumaa tumekwenda kuswali. Sasa mimi nadhania tunakwenda msikitini, kumbe hapana, tunakwenda John Hopkins na John Hopkins nani University. Tumeswali mahali kama hapa tu, darasa tu, tumeingia pale na imamu wetu ametuswalisha. Sasa pale nimekuta vijana wengi sana wa Kibangladeshi na kutoka India, Pakistani. Akasema, Mohamed, hawa vijana unaoona hapa na wengine wamekuja na watu wao wadogo, kwa hiyo wamekuja na familia zao. Akasema hawa PhDs hawa na wengine wanasoma hapa.
Okay.
Anasema hawa Wamarekani hawa ndio wananiambia the best of the best in the world, duniani.
Ah, wameletwa.
Kama unatafuta watu ambao akili zao zinachemka, hawa vijana unawaona hapo, hao wamekuja hapa kufanya research
Ah, okay.
kwa manufaa ya, si kama zile research zitakwenda kwao, kwa manufaa ya Marekani. Hawaondoki hawa hapa, hawa hapa hawaondoki, hawa shagia hawa wako je? Anasema hapa pita 9 usiku hapa, wewe tizama juu, utakuta taa zinawaka, vijana wanafanya utafiti.
Fiti.
Sasa watu kama hawa vipi watafanya makosa kama haya? Ndio nikakuanzia kisa kile cha Wajerumani na kiburi chao, wakaingia kwa nadhani kuwa watashinda dunia nzima, wataipiga the Allied Forces ambayo walikuwa wa Australia, wa New Zealand, Waingereza, nchi zote zile pamoja na Marekani.
Na kiburi.
Marekani alikuja baadaye lakini kuingia kusaidia, wazee watawashinda wale.
Yes.
Na katika vita hivi vya pili ndipo ule ubaya ambao walifanyiwa Wayahudi ulipokuja kuonekana. Na siku Allied Forces, ile jeshi la washirika waliopigana naye, walipofika Ujerumani, wameingia Poland, wamefika Auschwitz. Auschwitz ndio kulikuwa na kambi kubwa ambayo waliweka matanuri ya kuwalisha gesi wa Ujerumani, walitaka kuwamaliza nani wote wale wafi wale, ha?
Acha. Wayahudi. Yeah.
Wote wafi wale Wayahudi. Wamekwenda pale, wameingia katika kambi zile, wanamwona mtu kasimama, ni mfupa, hana maso.
Acha.
Unajua kwa mwili unapokosa chakula unajila wenyewe, ni mfupa na ngozi. Anaandika mwandishi aliandika, anasema walisema, inawezekana vipi kwa binadamu kumfanya mwenzake namna hii? Inawezekana vipi kwa binadamu? Sasa hutegemee leo Wayahudi, watu waliopitia historia hii, kufanya yale kuja kufanya Gaza, kutaka kuwamaliza wananchi wote wa Gaza,
Ni waliyapitia wao pia.
wamepitia wao.
Ah, okay.
Sasa huu kwa Kiarabu tunasema mukaddama, utangulizi huu.
Tangulizi. Nimeupenda. Nimeupenda.
Wewe ndio kazi yako siku zote kunisifia tu.
Nimeupenda.
Naam.
Sasa ukiangalia maswali mengi ambayo yapo sasa hivi, licha ya kwamba kama ulivyozungumza na ndio ukweli ulivyo kwamba Marekani na Israel ilitegemewa kwamba watamaliza vita kwa muda mchache, vita itaweza kukamilika. Achana zile sababu, si kwamba mambo ya nuclear sijui na nini, lakini vyote hivyo ukiangalia ni sababu. Nini ambacho kimeifanya Irani iwe sustainable mpaka sasa hivi?
Historia yao wa Irani, wa Persia, wa historia yao wanasema hawajapata kushindwa vita wao. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amewataja hawa wamewapiga Warumi hao. Warumi si ndio walikuwa taifa kubwa zamani? Wamepiga Warumi hao. Lakini kubwa ni ile historia yao baada ya Uislamu kuingia. Hao ni Mashia.
Mashia.
Wao wanajihesabu ni nyumba ya Mtume, yani ndugu zake Mtume wanajihesabu. Sio King Hussein wa Bani Hashim wale wa Jordan wale, ambaye mkewe anatoka hadharani hata hajajitanda.
Hajajitanda.
Mimi nafika Irani. Nimewaona wa Irani katika nchi yao. Ndege imefika Irani alfajiri saa 11. Basi pale uwanja mzima ninachosikia ni Qur'ani.
Iran.
Irani ukitembea unaona sisi tunaweka mabango hayo njiani, tunatangaza bia, bidhaa nini. Irani unaona picha za watu tu. Unauliza hao nani? Unakuambia hawa mashujaa wetu waliopigana wamekufa hawa, mashahidi hawa kwa kuitetea nchi hii, kwa kutetea si mayatollah, vi watu wa kawaida,
normal person.
Kule usidhanie wale ukisikia kuwa jana juzi baada ya Wamarekani kusema wataingia kwenye kisima kile kisima cha Kargi, ambao 90% ya mafuta ambayo hayajasafishwa ya Iran yanatokea pale. Baki pale ndo kama vile kaunta yao kuchukua pesa pale.
Moyo wao
Moyo wao uliosema sitapiga ile na tutateka ile. Basi vijana nchi nzima wanakata tiketi wanakwenda kwenye kile kisiwa. Sasa hivi kisiwa kimesheheni watu. Na usidhani kama wale wanakwenda baki, si unaona wamevaa shati wengine wana vijana na jeans t-shirt. Wale askari wale wanajua matumizi ya silaha, wamekwenda pale kuwasubiri jeshi la Marekani litakapokuja. Hawa ndio wa Irani hao bwana wa Persia hawa. Hawa wana historia kubwa ya Imam Hussein, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii naacha siku moja utazungumza mashehe, utawaambia kueleze hawa nani, historia yao. Kuna Amerika wanasema baada ya kuona hili, wanasema vipi wa Amerika hawajui historia ya hawa watu? Wewe ungetegemea kwa kile kipigo walichopata, viongozi wameuliwa, vituo vyao vya nyuklia wamesema wamevipiga piga sehemu nyingi. Manake sura ambayo wametoa Israeli ni kuwa tumewashinda sisi wa Irani, tumeua viongozi wao. Usingetegemea leo mwezi mmoja vita vinaunguruma. Na wanasema Wairani wamejitayarisha kwa vita hii kwa miaka 30. Umeona mahali popote Wairani wanatafuta chakula au maji? Chini wamejenga mji chini ya ardhi, huwezi kufikia, hakuna bomu linaweza likafika huko. Tena wamejenga chini ya vilima ambavyo juu, unajua mlima wa granite, granite ni lile jiwe gumu lile, chini kabisa ndio zinazotoka zile missiles zinapiga Tel Aviv.
Tel Aviv, Israel.
Tel Aviv ukionyesha picha yake sasa hivi inafanana na Gaza.
Gaza.
Sasa wangewajua, kwa sababu waliposema tunataka sulhu, kwa watu ambao wenye moyo mdogo ungekubali sulhu mali kujiokoa maisha yao. Sasa tutaka sulhu, tutakufa kwenye nchi yetu sisi. Tutakufa kwenye nchi yetu. Na Hii ni akili yangu mimi tu fupi tu, wala si mchanganuzi wa kimataifa kama hao ambao mtu wasikia na mnawasikia. Wa Irani wanajua kama Wayahudi hawawezi vita vya muda mrefu, hawaviwezi. Wao wamepigana miaka 8 na Saddam Hussein, wanataka vita hivi viende hata zaidi ya miaka 10. Na watizame kama Israeli itabakia nchi. Sasa hivi hali ya Israeli ni taabani. Unajua kama Israeli imeweka mkataba na mataifa na mashirika yote makubwa ya habari, BBC, CNN, Al Jazeera, CBS yote, ABC yote wameweka kuwa hawataonyesha zile footage. Yani unajua anasoma habari alafu anakuonyesha picha hali iko hivi. Hawataonyesha kwa sababu wanaogopa kuonyesha aibu yao. Baada inakutosha.
Kiukweli unachokizungumza ni kitu ambacho watu wengi wanakiona. Unajua ungekuwa unazungumza maneno ambayo pengine ni uongo, watazamaji wangenanili. Mengi unazungumza ndio yale yanayozungumzwa. Lakini swali ambalo linakuja, Irani ndani ya uongozi wake hasa, uimara wake hasa umetengenezwa na nini hasa? Ukiangalia kama ulivyozungumza wewe, wanakufa viongozi wengi sana. Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini Israel inafanikisha kuwaua viongozi?
Ndio nikasema bwana wewe kama wewe Jairzinho, mimi Pele. Pele ana kitabu chake inaitwa My Life with a Beautiful Game. Maisha yangu na mchezo mzuri. Alafu kilitafsiriwa hichi kitabu kwa Kiswahili. Mimi nilikuwa nacho kitabu cha Kiswahili, hicho cha Kizungu nimekisoma na Kiswahili, kilikuwa kinauzwa hapa Dar es Salaam Bookshop.
Yeah, okay.
Unajua siku hizi watu hawasomi vitabu, kwa hiyo na wachapaji vitabu wahangaiki. Nikwambia kisa chake kwa Pele anasema wakati mwingine mimi namtazama Jairzinho kule, nasema Jairzinho kama ataniletea pasi hapa. Hilo swali uliloniuliza wewe, nataka nikupe kisa kimoja. Kwanza mimi nimefika Misri mara mbili. Na nimesoma kwa kiasi historia ya Misri, uongozi wao kuanzia Nasser mpaka Anwar Sadat. Kwa hiyo kwa kiasi najua hata ile psychology ya historia ya Wamisri. Na nimekuambia kama nimefika vile vile Irani. Nataka nikupe kisa cha Abdul Hakim Amir. Abdul Hakim Amir alikuwa ndio mkuu wa majeshi ya Misri katika vita vya siku 6.
Okay.
Ndio mkuu wa majeshi alishindwa vile vita vya siku 6. Alikuwa karibu sana Nasser huyo. Na sijui kama nakumbuka vizuri. Nadhani amemuoa dada yake Nasser au yeye na Nasser wameoa nyumba moja. Sikumbuki ni vipi. Alikuwa mtu special, mtu maalumu kwa Nasser, na ndio mkubwa wa majeshi. Baada ya vile vita vilianzaje, unajua? Ni kuwa Nasser alitayarisha kwa vita na Wayahudi. Na kulikuwa na jeshi la kulinda amani la UNO pale. Akaambiwa Umoja wa Mataifa waondoe wale askari. Wakati ule sekretari, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alikuwa mtu mmoja kutoka Bama anaitwa U Thant. Huyu mtu nadhani katika wakuu wa Umoja wa Mataifa huyu hakuna aliyemfikia, ukimtoa Dag Hammarskjöld.
Unajua kina Ban Ki-moon wale.
Hodari sana alikuwa. Alimsihi sana sana Nasser kuwa wale askari wabakie pale pale. Lakini Nasser hawezi kushambulia kama wale wapo.
Kama wapo wale.
Na nadhani Mossad walikuwa wamefanya kazi yao vizuri, walijua kama Misri wanajitayarisha kwa vita, na wao wakawa wanajitayarisha ukitegemea muda wowote mvua itawaangukia. Sasa ndo utaona, nitakutajia vitu hapa, utaona na wewe ukivifikiria ukikaa peke yako utaona tofauti kati ya Wairani na Waarabu.
Waarabu.
Katika station za radio za Misri zikawa zinasikika nyimbo nyingi za kizalendo zinaimbwa za kuhamasisha watu, kama vile kuambia kuna jambo kubwa linakuja, jitayarisheni. Na Wamisri Hodari sana kwa muziki. Muziki wa taarabu. Wapo unapotoka Umm Kulthum bwana. Ndio anapotoka Profesa Muhammad Abdul Wahhab. Tena kuambia kitu kimoja. Huyo Profesa Muhammad Abdul Wahhab wakati mimi mdogo. Umm Kulthum wakati mimi mdogo. Zamani Dar es Salaam hapo ukitembea katika haya maduka naona yote yalikuwa ya Waarabu na wengi kutoka Yemen.
Okay.
Na radio zao wao wanatune Radio Cairo.
Cairo.
Utasikia nyimbo tu za Kiarabu.
Yeah, of course.
Sasa ngoja nikupe kitu kingine, tutatoka kidogo katika mazungumzo yetu. Mimi kwa siku nakwenda zangu, nilikuwa nakwenda London, nikapita Cairo. Ndege yetu ilichelewa. Kwa ile connection ya kutoka Cairo kwenda London nikawa nimeikosa, ikabidi nilale pale London, nani Cairo, siku ya pili nichukue ndege. Sasa naona kwenye television, naingia kwenye chumba cha nani chumbani hotelini. Tena mpaka leo Movenpick ilikuwepo hapa hoteli kama ile hapa. Naona television inapiga muziki wa Muhammad Abdul Wahhab. Sijui nini kimetokea, lakini mimi na shughuli nyingine. Sasa nafika London na nimenunua gazeti la Al-Ahram. Mimi nampenda Mohamed Heikal. Ndio alikuwa editor in chief wa gazeti. Amekuja kunipokea rafiki yangu Ahmed Rajab. Kitu cha kwanza kaniuliza, Mohamed una gazeti? Nikamwambia nalo. Akasema nataka kusoma habari za Muhammad Abdul Wahhab amefariki. Ndio najua la. Nikamwambia ndio maana jana mimi kia nikitazama television na Muhammad Abdul Wahhab tena yeye alikuwa mwimbaji na vile vile alikuwa actor tena.
Wanamuonesha sana.
Sasa narudi kwa Abdul Hakim Ameri. Abdul Hakim Ameri wakamlaumu kwa yeye ndio akasababisha vita washindwe. Ilikuwaje? Yeye ndo mkuu wa majeshi, alichukua ndege akaenda angani. Na wanasema mkuu wa majeshi anapokwenda angani, mizinga yote inazimwa hii chini hapa ardhini. Kipindi kile ndo jeshi la Israeli liliingia Misri, zikapiga ndege zote karibu, sasa hivi nilikuwa natalii kwenye vitabu vyangu, karibu ndege 440 zote zilimalizika chini ya ardhi kwenye uwanja mmoja kwa siku moja.
Zikapigwa
Pale ndio ikawa kama vita sasa vinaanza, lakini Misri inaingia kwenye vita haina ndege hata moja
ya kujitetea.
Sasa hapo mimi nakuachia mwenyewe. Nini kilimpeleka juu Abdul Hakim Ameri?
Kamanda mkuu.
Manake anapanda juu anaingia Wayahudi. Wayahudi wana hila. Na walijuaje kama kamanda anakwenda juu sisi tuingie sasa hivi beti zote zimezimwa? Walijuaje?
Misri.
Sasa ile ikaleta msuguano sana baina yake yeye na Gamal Abdel Nasser. Na mwisho Gamal Abdel Nasser make naye akawa anaonyesha kibri. Abdul Hakim Ameri akawa akija mjini anakuja na motorcade. Unajua motorcade? Ule ulinzi ule, kama rais. Sasa mawaziri wengine wanamwambia Nasser, huyu Abdul Hakim nini huyu anatutambia namna na unamwachia hawa. Wakamkamata na wakamfungulia mashtaka watakupindua serikali. Wanasema Abdul Hakimu, wanasema alijiua.
Kwa mujibu
Wanasema alijiua. Wakiwa wasema walikwenda kumuua. Walikwenda
kumaliza.
Anaweza kwenda mahakamani huyu akashinda kesi. Sasa nataka uwaone wa Misri na wa Iran jinsi walivyo. Wa Misri ni watu wa maskhara sana. Wa Misri sasa wale vijana wa siasa kali Ikhwan Muslimin wakatengeneza joke. Unajua joke hizi?
Yeah, joke.
Vichekesho. Sisi Waislamu ukishazikwa tunaamini ukishazikwa wanakuja malaika wawili, Munkar na Nakiri. Wanakuja kukusaili wewe, kukuuliza maswali. Ya kwanza nakuuliza, nani Mola wako? Sasa Abdul Hakim yuko kaburini huko. Wamekuja wale Munkar na Nakiri wanamuuliza nani Mola wako? Sasa wanasema Abdul Hakim akajibu, Mola wangu ni Gamal Abdel Nasser.
Wale wakarudi kwa Allah. Wasema Allah, tumemuuliza Abdul Hakim Amere, wanasema tumemuuliza Mola wake nani? Kasema yeye Mola wake ni Gamal Abdel Nasser. Allah akasema hapana, nenda kamuulize ni tena. Wakarudi wale, nani Mola wako? Sema Gamal Abdel Nasser. Asema tumekwenda, akasema Mola wake Gamal Abdel Nasser. Wakasema hebu nenda sasa, nenda sasa bwana. Sasa wakaja katika sura yao hasa ya umalaika, wanatisha. Wakasema we usifanyie mchezo sisi, tuambie nani Mola wako. Kaambia hebu jamani, kwa hebu ngojeni kwanza, ngojeni kwanza, hebu subirini, kwani nyinyi mnatoka wapi? Wakamwambia tulizo tunatoka wapi? Tunatoka kwa Allah sisi. Sasa mbona toka mwanzo mkusema? Si kwa dhania nyinyi mmetoka kwa Gamal Abdel Nasser, mmekuja kunichunguza hapa kaburini. Hao ndio Wamisri hao. Hao ndio Wamisri. Ni watu wa vichekesho vichekesho. Ni watu wa vichekesho vichekesho. Sasa Wakazania wa Amerika na Wayahudi kuwa Wairani ni kama labda wa Misri.
Watakuwa kwenye same page. Ukurasa mmoja.
Watakuwa ukurasa mmoja, kazi imekwisha. Leo mwezi mmoja vita vinaendelea.
Ni watu wa aina mbili tofauti kabisa.
Na wanasema vipi? Wanasema na wachambuzi wa Marekani hao. Unajua kama Waamerika wameongoza katika political science, eh? Wao ndio mabingwa wa fani hii. Wasema vipi Waamerika hawakuwajua hawa watu kuwa si watu ambao unaweza kuwafanya unavyotaka hawa. Leo vita vinakwenda. Sasa Marekani anatafuta kutoka katika vile vita, aondoke na heshima yake, asitoke na fedheha.
Lakini umezungumza kitu kizuri sana. Kila mfano ambao umeutolea kwa mfano kwa Misri ni umeshindwa kufanya kazi kwa Irani licha ya kwamba wameua viongozi wengi.
Wale wana kitu labda sio wanaweza kuita, yani wana vituo nchi nzima.
Okay.
Na wanasema hivyo vituo kuna viongozi wameweka switch ya kuwasha tu, hakuna switch ya kuzima. Kwa akiuliwa huyo asubiri kuambiwa aendelee na vita. Akisikia tu huyo amekufa, wanapiga.
Kwa nini wanafanikisha kuwaua?
Kufanikisha kuwaua. Niseme kwambia Mossad ni watu hodari bwana. Waliulizwa wadani wa Irani, kwa nini na nyinyi mfanye hivyo? Akasema si Waislamu.
Okay.
Hatuwezi kuwaingilia watu usiku katika majumba yao kwenda kuwaua. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Haipo katika silka zetu sisi kwenda kuua watu ovyo bila sababu.
Kuna taarifa ilitoka kwamba akasema kwa sababu Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa Israel, baada ya kuua viongozi wengi wa Iran, wakasema kwamba hata yeye watamtafuta popote alipo kwa sababu ameonekana kuwa ni adui mkubwa ambaye analeta madhara kwenye ndani ya taifa.
Tusubiri tuone. Benjamin Trump hawana sasa hivi, hawawashi wala hawazimi. Vita vimechukua sura nyingine kabisa, kwa sababu wametaka sulhu, Iran wamekataa sulhu na vita vinaendelea. Leo mwezi umefika.
Yeah. Unamwona Trump akifanikisha kujitoa katika hivi vita kwa mlengo, kwa mtindo upya sasa, kwa namna unavyoona.
Mimi sijui atatokaje. Kwa sababu kutoka baki lazima atoke na heshima yake. Kwa sababu baada ya hivi vita hapa ilipofika, Mashariki ya Kati si kama ile ambayo Wairani umepiga vituo vyote vya Marekani vilivyokuwa Arabuni, vyote wamepiga.
Kambi zao za
Na sasa hivi wanasema kuwa wale wanajeshi katika kambi hizo wamekimbia, wanakaa katika mahoteli.
Makazi ya watu.
Na Iran wanawaambia wananchi, watafuteni wa Amerika katika hizo hoteli, mwambie watoke warudi kwao.
Hatuwataki.
Nadhani tumemaliza bwana.
Tumalizie la mwisho sasa. Kuna wale ambao wanazungumza kwamba Irani kuonekana kwamba ipo vizuri kwa kiasi hiki ni mchango wa mataifa ya Russia na China. Support yake ndio inafanya hivi. Kuna ukweli katika hilo na pengine mashirikiano ya haya mataifa uko vipi sasa?
Mimi siwezi kujua, lakini nachojua, najua kuwa Wamarekani wanapigana na jeshi.
La walinda mapinduzi wa Irani. Hilo ndo nalojua mimi. Sijamwona askari wa Kirusi pale wala askari wa Kichina.
Nilimsikia Prince Farhani wa Saudia alizungumza kwamba ili tena nimekumbuka swali zuri sana kutoka kwako, nadhani unaweza ukanipa elimu ambayo nilikuwa na miss sehemu nyingi kuipata. Yeye alizungumza kwamba Irani hawautetei Uislamu kwa sababu wanapiga mataifa ya Kiislamu. Kwa nini
Hawajapiga Irani, hawajapiga mataifa ya Kiislamu, wanapiga vituo vya Kimarekani katika nchi za Kiarabu.
Kauli yake na mnukuu. Kauli yake na mnukuu, ndio maana nataka nikuulize hilo swali. Unadhani kwa nini Saudia wanaonekana kama ni kama wana mtafaruku sana na Irani? Nini ambacho kinawasababisha watu washindwe kukaa kwa
Sasa bwana, wewe hilo swali atakusaidia Abubakari, utakwenda kwa shekhe atalijibu ile swali la shekhe. Lakini nachokwambia mimi ni kuwa Irani hawajapiga Waislamu Maskati, Emirati, Qatar na kwingineko, hawajapiga. Wanapiga vituo vya Marekani katika nchi hizo. Sasa ndio wakati wa wao nchi hizi za Gulf hizi kujiuliza, hivi vituo vya Marekani katika nchi zetu ni mzigo au ni kitu ambacho sisi kinatupa faida? Lakini kwa jibu la wepesi na la haraka ni kuwa hawanufaiki tena na vituo vile. Na Marekani amesema Wamarekani waondoke, watoe vituo vile vya kijeshi katika nchi hizi. Vimefuata nini huku? Sasa ndo hapo watu wanasema tuachie wananchi wa nchi hizi Waamue.
waamue. Nadhani ndo hatua ambayo ikija kutokea hiyo, nadhani itakuwa ni ngumu sana kuzuilika, kwa sababu unajua umma ukiamua kitu fulani.
Basi bwana, hapa tupofika panatosha.
Kwa mfano hasa hata hili la mafuta kuzuia kupita katika mfereji wa Hormuz ule, madhara naona ni makubwa sana mzee wangu.
Ndio hicho ambaye huo ndio mpango wa Irani, kuwa hivi vita vimguse kila mtu na viende kwa muda mrefu. Kila wanasema watapiga nchi yetu, nchi yetu taketea, lakini na hao Wayahudi tutakwenda nao chini. Basi tumalize bwana.
Lakini sasa okay, sawa tumalize. Lakini mimi siwezi kumaliza hili bila kuigusia East Africa. Bahati nzuri sana mzee wangu wakati nakuja naye hapa, kuna hichi kitabu nimekipenda sana. Kinaitwa
Hiki cha Mossad.
Mossad. Yes.
Umekipenda?
Yeah, Mossad. Israel Secret Service. Kwenye hizi mission za Israel, moja inatajwa miaka ya nyuma kwamba waliwahi kuja Uganda. Moja ya taifa ambayo nataka waje Yes.
Entebbe Raid.
Sijajua kwa sababu gani ilishindikana, kwa sababu sijaifuatilia historia, lakini nimekuuliza ile swali kwa sababu nimemsikia jana na juzi kiongozi mkuu wa majeshi ya Uganda Muhoozi, mtoto wake na Museveni, alikuwa anazungumza kwamba sisi hatuwezi kukubali Irani ipige Israel, kwa maana Israel ikizidiwa tutaingia kuisaidia Israel kwa sababu sisi tuna undugu na pia tuna share imani moja kwa maana ya Ukristo. Nini ambacho licha ya kwamba Israel walifeli kuja kuweka makazi yao pale Uganda, nini ambacho wamekibakiza ambacho kipo kina mahusiano nao?
Madaha hicho tukifanya kipindi maalum. Tumalize.
Mzee wangu amechoka kweli.
Sijachoka. Nataka tufanye kipindi chenye maana, tusichanganye mambo. Tutakufanya kipindi maalum hicho. Entebbe Raid. Na umetengeneza sinema?
Kabisa.
Ipo filamu. Ingia Google utaiona. Ingia nani YouTube utaiona.
Mtazamaji, hii ni story ambayo nadhani nitakuja special kwa hii kuizungumza, kwa sababu watu wengi sana wameliulizia sana.
Inshallah.
Nadhani nitatafuta muda mzuri tuje tulizungumzie tu special tu hili hili bila kuingiza mengine mengine.
Asante.
Mzee wangu, mimi nakushukuru sana.
Mimi nakushukuru zaidi.
Asante, asante.
Na nimependa leo umenipigia shati jeupe na tai na suruali kama meneja wa benki vile.
Lakini yote haya kwa mchango wa mzee wangu bwana.
Asante.
Unajua wakati mwingine wazee bwana tusaidia sana wakati mwingine. Vijana kuna namna tunajisahau kwa namna moja ama nyingine.
Wanatukumbusha bana, inabidi bana uende katika mfumo huu. Kwa hiyo na mimi sasa kuanzia sasa hivi kwa mzee wangu tutakuwa tunashuhudia suti, mashati makubwa kama haya, ni safi kabisa yani. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao utakuwa endelevu.
Asante.
Nadhani hapo utakuwa umelizika sasa, ndio?
Sio mimi sikusema kitu. Watazamaji wakasema, Wasema mbona unamruhusu yule mtoto anakuja kuhoji na amevaa kaptula?
Watazamaji wetu.
Watu walalamika. Na wewe ukaniambia bwana, hata mimi wamenilalamikia vile vile. Basi asante bwana.
Watusamehe sana watazamaji. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera kwa Riziki bwana, na nimezungumza mambo mengi sana na mzee wangu Mohamed Said, mambo mengi sana ambayo of course mimi napenda sana kuzungumza naye kwa sababu anatupa story pamoja na reference. Kwa mfano akikutajia Oman ama akikutajia London ama akikutajia labda Tehran, atakwambia mwaka 2000 mwezi wa 7 nilifika kwa ajili ya tukio fulani, kitu ambacho kikweli nakipata kwake tu. Kwa hiyo tunapata story na details zaidi ambazo pia zinakuwa na ushahidi pia ndani yake. Asante sana kwa wale ambao mtazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naambie pia natamani wakati mwingine pia nikija kumhoji mzee wangu nije na maswali yapi hasa, lipi hasa ambalo natamani mzee atuambie hasa ambalo natamani wewe uliweze kulifahamu kwa undani zaidi. Lakini mimi la kwangu moja ambalo tarudi nalo hapa ni la mahusiano kati ya Uganda na Israel. Hili nimeliacha hapa, tutakuja turudi nalo hilo. Asante sana kwa wakati wako. Bye bye.